Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Lizi na hapa tupo Mbagala. Tumekuja kumtembelea mama wa mtoto ambaye ana trend kwenye mitandao ya kijamii. Tumekuja kupiga naye story. Mara ya kwanza nimepiga na mtoto wake, ameweza kuelezea kwamba baba yake mzazi alimtelekeza na analelewa na mama yake. Kwa hiyo nikaona sio vibaya kupiga story na mama tuelezee kiundani zaidi, kwa sababu mtoto hajatuelezea kiundani zaidi. Ungana nami mwanzo mpaka mwisho kujua historia ya kijana Nelly pamoja na baba yake kumtelekeza. Mama, shikamoo.
Haya, habari ya kazi.
Safi, pole.
Asante.
Kwa ajili ya mtazamaji wetu tunapenda kujua jina lako.
Mimi naitwa Halima Mbawala au Mama Nei maarufu.
Mani. Tulimuona Nelly kupitia mitandao ya kijamii. Ni kijana ambaye ana trend kwa sasa hivi. Tunatamani kujua uwezo wake, uligundua vipi kwamba yeye ni mwigizaji?
Yaani kama yeye ni mwigizaji, yaani mimi alivyokuwa anaongea, nilikuwa naona tu kama anaongea vitu vya ovyo, sikujua kama ana kipaji. Lakini siku hadi siku katika kujaribu tu kwa namna moja au nyingine, nikaona kumbe mtoto ana kipaji. Lakini sikugundua kusema toka mwanzo eti niligundua. Wala sikuwahi kugundua. Ila naona tu akiongea naona labda vinachukulia kwa sababu alizaliwa kwa shida kidogo, alivutwa na mashine, basi nikajua labda ni maongezi yake vile, lakini sijajua kama ndo amekuwa ni mtoto mwenye kipaji, nimekuja tu kujua karibuni.
Nelly ni mtoto wako wangapi?
Ni mwanangu wa tatu.
Watatu. Tumepiga story na Nelly, ameweza kusema kwamba babake alimtelekeza. Tunatamani utupe mkasa kamili, ilikuwa kwaje?
Ni kweli babake naye alimtelekeza tukiwa Muhimbili wakati mtoto yuko kwenye oxygen. Kwa hiyo yani kama wanavyojua wanaume wanakuwa hawana imani na tatizo kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtoto kwa sababu alikuwa amezaliwa kwa shida, amevutwa na mashine, kwa hiyo Muhimbili tumekaa sana. Kwa hiyo naona yeye mwenzangu labda alichoka au vile mtoto alivyogundulika kama ana shida, kwa hiyo akataka kama labda akataka kuleta ujanja ujanja fulani. Kwa hiyo akatuacha tukiwa Muhimbili, mtoto bado yuko kwenye oxygen, ilikuwa hata ruhusa hatujapewa. Kwa hiyo basi mimi nilivyoruhusiwa nikarudi nyumbani, nikatoka napambana na mwanangu mpaka hii leo.
Kwa hiyo toka siku ya kwanza hadi leo baba hajawahi kuonekana.
Hajaonekana.
Na vipi, ulishia kumpigia simu?
Kuna kipindi nilikuwa namfuatilia, namuelekeza tatizo nini, ameniachia familia, maana hajaniachia Nei tu, ameniachia hawa wawili. Kwa hiyo sasa mwishoni nilikuwa nikimtafuta ndio hivyo, hela anatuma kwa manati, tunagombana sijui nini. Mwisho wa siku nikaona haina haja, nikawa tu nimekubali shida la kila kitu mwenyewe, na nikawa napambana na familia yangu mpaka na nikikaa mimi kimya, naye hanitafuti, hataki kujua watoto ameacheje, wanaishije mpaka ile. Kwa basi nikawa tu nimezoea mwenyewe napambana na ndugu jamaa marafiki ndio nao juu ya maisha ya mtoto wangu.
Na baba Nelly umedumu naye kwenye ndoa baada ya miaka mingapi?
Nimekaa naye kama miaka 10 na kitu.
Miaka 10. Changamoto gani kubwa ambayo ulikuwa unakutana nayo kwenye ndoa yenu ya miaka 10?
Changamoto yetu yule mwanamume wangu kwanza alikuwa mlevi, alikuwa kisha yani kama hana hela tu tunaheshimiana. Lakini akishapata tu kisenti kidogo basi yeye pombe pombe na yeye. Anaweza akatoka nyumbani akaenda baa hata siku 3 siku 4 na asirudi. Kwa hiyo alikuwa yani kwanza akipata kitu chake, akishapata tu hela, yani ndio shida inaanzia hapo. Kwa hiyo mwishoni tukawa kidogo na ugomvi ugomvi toka na ujauzito wa huyu mpaka kujifungua kwangu ilikuwa imeleta changamoto na hisi si kwa ajili ya haya maugomvi ugomvi, mpaka mwishoni akafikia tu kutelekeza tukiwa Muhimbili. Basi mpaka ile.
Na vipi sasa ndugu zake hukuja kuwafuata kueleza kuhusiana na mtoto, kwa sababu mtoto wenyewe ni mlemavu?
Sijawafuata ila tu mara ya mwisho nilikuwa nawasiliana na wifi yangu ambaye yuko Mbezi. Nikawa nafocus naye. Akasema wifi na mimi kwa sasa ndo alikuwa kidogo ananikampani. Lakini mwisho akasema wifi na mimi saizi hali yangu ngumu, mume wangu amefukuzwa kazi, nipo tu nyumbani wifi yangu natamani nikusaidie. Sema tu na mimi mwenyewe ndo nishaona tu kwamba mtu mwenyewe ndo yuko vile. Kwa sababu kama yeye baba yao amekataa hata ndugu, sidhani kama atakuwa na moyo wa kusupport na kati mwenye familia mwenyewe kaacha. Sasa ndugu naona kama nitakuwa na mforce. Kwa hiyo basi mimi niko tu, mimi nadili tu na ndugu zangu na jamaa na marafiki kuendesha maisha ya familia. Na mimi mwenyewe tunajihangaisha hapa na pale, japo sina ile kazi ya maana, lakini ndio hivyo, siku zinaenda.
Changamoto gani kubwa ambayo unaipitia kumlea Nelly kutokana na alivyo yeye mwenyewe?
Changamoto kubwa ambayo naipitia kama hivi leo namuona masaa 24 anatakiwa ni pampers, naye mkojo, yani naye alikutwa na uti wa mgongo, na katika maisha yake uti wa mgongo kuna muda anakuwa anapata hisia, anakuwa na hisia. Anasema mama naomba kopo nijisaidie. Kuna muda mwingine anasema mama naomba poti nisaidie, lakini kuna muda mwingine anakuwa anaona tu mikojo imetoka bila taarifa. Yaani hata yeye mwenyewe tu pengine anakuwa hajijui mikojo inakuwa imeshuka. Kwa hiyo muda wote anakuwa atakuwa pampers, afu na manyanyaso mbalimbali, labda kama kupitia manyanyaso ni changamoto. Vile kuna watu wengine ambao wakibaki nao, wale watu wengine ambao hawana ile hofu kabisa ya Mungu, hawajaguswa, hawajawahi kutwa na tatizo kama hili. Kuna wengine wanakuwa wanatoa tu maneno mbalimbali. Kuna wengine wanasema labda huyu mtoto sio mlemavu, anaigiza au mama yake sijui alifanyeje, alikuwa kuna maneno mengi ya maumivu ambaye hata mimi huwaga yananiuma. Kama unavyojua mtu ukiuguza inabidi uwe na subira. Kwa hiyo changamoto zote najua ni za kwangu, na ikafika muda nilikuwa najihangaisha hangaisha vibarua, nikaona tena naye ana changamoto kubwa nyumbani, kwa sababu huwezi kumwacha tu na watu kila siku. Hakuna mtu ambaye anakubali hali kama hii. Kwa hiyo mwishoni nikaamua tu kukaa nyumbani na mwanangu, basi namwangalia mwanangu mwenyewe kwa macho mawili.
Nelly ametuambia kwamba waga unampokea sana.
Hamna, naye saa ingine tu kuna vitu vingine akifanya kama unamuelekeza, sababu mwenyewe kufokewa hataki, kumpa neno moja naye anakupa 10. Alafu mimi naweza kumfokea. Mwenyewe nikimpa moja yeye ananitwisha mengi zaidi kuliko hata yule nilokuwa namwambia mimi.
Na Nelly amesema kwamba bado hajaanza shule. Unaweza kutuambia ni changamoto gani ambayo imesababisha hadi sasa hivi ana miaka 7 hujampeleka shule?
Naye alikuwa anasoma hivi primary ambaye vya kulipia lipia kwa mwezi. Sasa anaona kwamba umri wake unaenda na hivi vishule ndo chekechea tu, kwa sababu hawezi kuendelea mpaka la kwanza. Nikawa nimejaribu kwenda kumpeleka hapo shule ya msingi Kibonde Maji, akaanza la kwanza mwaka jana. Katika kusoma ikaonekana pale mwenzetu hawamwekei maanani, kwa sababu pale mwenye changamoto alikuwa kama ni yeye tu mwenye changamoto ya ulemavu, na ile shule ni ya watu ambao wanajiweza. Alafu isitoshe alikuwa akiingia darasani, naye ni msanii, akiingia darasani anaanza kuimba. Anaimba Bongo Flava, wenzake darasa zima wanakuwa wanamuitikia yeye. Kwa sababu mwalimu mpaka saa nyingine alikuwa ananipigia simu, maana umeniletea wanafunzi, umeniletea msanii. Yaani ilikuwa akienda tu kwanza, asipoenda hata siku mbili mpaka mwalimu anapiga simu, mbona sijamuona Nay? Kwa anapotokea tu kwa wanafunzi wenzake wote Nay Nay. Kumbe mwenzetu anafanya kazi ya kuimba, wenzake wanaitikia. Kwa hiyo ilikuwa yani mwalimu sasa changamoto anaye yeye tu, hawezi kumwekea ile maana ni kati wanafunzi karibia shule nzima ni wanatembea, wanafanya nini, kwa hiyo peke yake ikawa kidogo changamoto. Kwa hiyo nikawa tu nimepata ushauri kwa watu mbalimbali nimpeleke shule yenye vitengo kama vya yeye, watu ambao wana hali kama ya kwake. Kwa hiyo ndo kuna bahati nzuri nikapambana nikapata shule huko Mgeni Nani, bado sijapata kipato. Kama nitakaa vizuri mwezi wa kwanza, Mwenyezi Mungu akijalia ataenda kuanza.
Ushawahi kuwaza kumfuata kiongozi yoyote kumwomba msaada kwa ajili ya Nelly?
Kiongozi kama kiongozi sijamfuata, ila nakumbuka tu Mheshimiwa diwani wa Mbagala Kuu, kata ya Mbagala Kuu, alishawahi kuniwezesha msingi kwa sababu nilimwambia anashindwa kutembea kufanya chochote kwa ajili ya Nay. Kweli aliweza tu msingi, akanipa kama 150,000, nikawa nimeweka mkaa hapo nauza, lakini ndo kama hivyo tena, unajua msingi wenyewe mara utoe tulipe kodi, mara ule na watoto ufanyeje. Kwa tena basi kwa umeyumba, nimerudisha store, nimefunga kufuli.
Sisi binadamu tulivyo, tukipata tatizo waga tunakimbiliaga kwamba mwanangu labda karogwa hivi. Unaamini kwenye imani za kishirikina?
Siamini hilo kwa sababu kwenye matatizo kama Nay, sio Nay tena, Nay pengine ana unafuu. Kuna watoto wengine wanazaliwa wanautindikiwa ubongo, wengine yani washakuwa walemavu afu wametoka sana mate. Yaani washakuwa yani mtoto wako kama huyu ukishaona tu anafikia tu ya kuvuja mate. Yaani ndo kashakuwa taila. Kwamba yani hawezi kujua hata we mama we baba, anakuwa utindikiwa ubongo ushamharibu sana. Kwa hiyo siwezi nikagombana na mtu nikamaliza hela, bora hiyo hela nimpe hela. Kwa nimalize waganga eti labda karogwa sijui nini, kati shida kama hizo Muhimbili niliziona sio kwa yeye tu, kwa watoto wengi. Sawa. Kwa hiyo ni kosa labda ni katika kujifungua, kwa sababu alivutwa na mashine, aitanguliza miguu. Kwa katika kumvuta inaonekana kidogo hitilafu ilitokea kwenye kumvuta, sababu shida ya Nay ni uti wa mgongo.
Aisee, umesema kwamba ni uti wa mgongo alivutwa na mashine. Ni sababu gani ambayo ilipelekea hadi avutwe na mashine na sio kuzaliwa kawaida?
Alitanguliza miguu wakati wa kuzaliwa. Kawaida mtoto anapozaliwa inabidi atangulize kichwa ili anatoka moja kwa moja. Kwa hiyo sasa Nay alijigeuza akiwa tumboni, akatanguliza miguu. Sasa unajua kutanguliza miguu hawezi kujisukuma mwenyewe mpaka kutoka. Kwa hiyo wale manesi walokuja sikuelewa kama walikuwa ni wanafunzi Au walikuwa wageni sikujua.
Mm.
Kwa hiyo walichofanya wao kuchukua mashine kumvuta mtoto ili kichwa kitoke. Unaonekana kidogo kwenye kumvuta kidogo uti wa mgongo waliuasi.
Okay. Wengi wakipataga labda mtoto mlemavu waga wanakufuru, wanasema labda usingezaliwa, wanajutia. Wewe vipi? Ulishai kukaa kutokana na maisha ambayo unayapitia kwa sasa hivi, ulishai kukaa ukajutia kwamba bora hata nisingekuzaa?
Kujutia kwa kila mzazi ambaye ana changamoto kubwa. Kujutia inakuwa unajutia kutokana na mambo fulani ambayo unakuta yamekubana.
Mm.
Kwa sababu mimi kama mama kuna changamoto zingine nakutana nazo kubwa juu ya huyu mtoto.
Mm.
Kwa hiyo kuna muda nasema, Mungu umenipa mtihani alafu kipato sina. Mtihani kama huu mimi nafanyeje? Lakini nafika kipindi unasema ndo hivyo tena nafanyeje? Pengine Mwenyezi Mungu amenipima imani. Kama je amenipima labda mtihani nitafaulu au nitafeli. Kwa hiyo basi unaishia tu ndio kunungunika kwenye maisha magumu, siwezi kuchuma dhambi. Kila mtu ananungunika. Hasa ukikuta una tatizo kama hili, kuna familia nyingine inakuangalia, maisha yako duni. Kwa sababu tatizo kama hili, kuna familia zile zingine zenye pesa, kati yao mmoja akiwa na tatizo kama hili, wanakuwa kila mwisho wa mwezi wanatoa mchango, bwana mwenzetu kama mtoto anafanya mazoezi,
Mm.
kama mtoto anafanya mazoezi, kama mtoto labda anaenda kwenye matibabu, yani hata wewe kidogo inakuwa balance yako, unasema tatizo hili kwa sababu kila kitu Mwenyezi Mungu ananisaidia, wenzangu wananisaidia.
Mm.
Lakini ukiangalia kama mama Nay, mimi mwenyewe ndo baba, mimi mwenyewe ndo mama, nihakikishe Nay yale. Na Nay haelewi kama ukiwa huna. Atakutia aibu, hata majirani wote watajua mimi nataka kula hapa, tunafanyaje, bi mkubwa anafanyaje. Kwa hiyo haelewi, uamke useme sina kitu, Nay haelewi. Kwa hiyo unakutana na changamoto zingine, saa nyingine ndo kama hivyo, changamoto za kutana saa nyingine nakuwa na madeni. Kwa sababu mimi siwezi kulizika mwanangu analia hapa njaa, na wakati najua pale nikienda kukopa mchele napata, hata kama ndio hivyo, hata nisilipi kwa wakati. Saa nyingine nakuwa changamoto kodi nakuwa sina, naenda kwenye sehemu sisi zinaitwa sijui kausha damu, nikope jamani, lazima hata 50,000 nije nilipe, kwa sababu ndio nistilike mimi na familia yangu, sina kipato cha maana, sina ajira ya maana. Kwa hiyo changamoto na kunungunika kama mzazi.
Mm.
Lakini sijanungunika kufikia hatua mpaka labda niseme nimtelekeze mwanangu sehemu, au kama wale ambao wanatilia sumu watu kama hawa na nyonga, sijafikia hapo. Mimi nasema tu mwanangu, na sengine nikaa naye ndani. Naambia mwanangu nitakupenda daima na nitahakikisha pengine kupata tabu Nay mpaka mimi nife. Lakini kama Mwenyezi Mungu mimi bado amezidi kuniweka, basi mwanangu nitahakikisha mpaka hapo tutakapoachana mimi na wewe. Siwezi nikafanya unyama wote kwa mwanangu sababu Mungu amenipa.
Changamoto gani kubwa ambayo ulishai kupitia hadi ukaamua, yaani ikakuumiza sana?
Ndio hiyo ya kimaisha. Hakuna changamoto zaidi ya kimaisha ambaye kwamba nasema kwamba kuna muda mwingine nakuwa niko tight, yani niko empty. Alafu naye ananiangalia. Sawa, yani nakuwa saa nyingine hata kumlilia simuoni wala kumkimbilia. Na ikuwa kama mimi ni mama. Na naye yule hajui kama mimi kuna muda mwingine nakosa. Sawa?
Mm.
Usema huyu akifika tu asubuhi hapa, hata kama ungekuwepo ungekuwa unaangalia. Bi mkubwa saa nyingine yupo kitandani. Bi mkubwa tunafanyaje mimi sielewi hapa. Na unaweza usimjibu vizuri akapita kwa watu, wewe mama mdogo umebakiza ugali jana.
Mm.
Hujabakiza nini? Kwa hiyo inabidi lazima muda wote angalau unakuwa na chakula ndani au unakuwa na kisenti kwa ajili ya kumwangalia hali. Lakini pamoja nayo yote najitahidi kupambana na mwanangu kama mnavyomuona, ana afya nzuri, ana afya njema. Wengi wanashangaaga kwamba ana changamoto, mama ana changamoto, lakini kama unavyoona mtoto wangu kama mnavyoona ana afya yake safi.
Mm.
Kwamba ukimweka kwenye kiti mpaka mtu aulize kama huyu mlemavu labda uko kwenye basikeli yake. Lakini kama ukimweka kwenye kile kiti cha plastiki wanajua tu labda amepanda, anacheza yuko sawa. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
Hivi yale maneno ambayo anaongeaga kupitia mitandao ya kijamii huwaga anafundishwa au anayatoa tu mwenyewe?
Hakuna anayemfundisha Nay maneno.
Mm.
Na sio wewe wa kwanza kuuliza maswali kama haya.
Mm.
TV karibia nyingi zinakuja hapa nataka kujua ukweli.
Mm.
Kama kweli naye anafundishwa, maana kuna watu ambao wana mabishano kwenye mtandao, huyu mtoto anafundishwa. Sasa wote waliokuja hapa majibu wameyapata. Wote waliokuja bana kwa dakika 10 tu wanasema kweli. Na wanawaambia jamani, kweli tumefika nyumbani kwa Nay, tumehakikisha kweli Nay afundishwi.
Mm.
Nay kwanza unalomfundisha mwenzio analisahau.
Mm.
La kwake analolitoa kichwani ndo analikumbuka. Yaani hata kwenye kushuti Nay wanamwambia tu Nay gombana na huyu. Anagombana naye nini? Sisi wote tunajuaga anavyotoa maneno yake. Nay huyu hapa huyu muite baba. Nay yani unamwambia tu huyu fanya fanya hii. Yeye mwenyewe ana vitu vyake toka moyoni yeye mwenyewe. Afundi. Kwa ukimfundisha kitu ananyonya vidole hawezi.
Mm.
Kwa hakuna anayemfundisha.
Aisee, hatari sana. Vipi sasa umetuambia kwamba mume wako mliachana na vipi sasa umeolewa?
Niko tu na mtu wangu ambaye toka nilivyotengana na mume wangu ambaye tunasaidiana kidogo majukumu kama unavyojua Nay Kuna changamoto nyingi ambazo peke yangu siwezi, kuna kumnyanyua Nei, kuna saizi ana uzito mkubwa, ni mtoto wa kiume.
Mm.
Kwa hiyo nina mtu wangu ambaye tunasukuma maisha, ambaye tunasaidiana na 200 na 500, ananisaidia. Lakini kuolewa kama kuolewa sijaolewa.
Huyo mtu wako anaonyesha mapenzi gani kwa mtoto wako? Sababu tunajua kwamba baba wa kambo hasa mtoto akiwa na ulemavu kama ule waga kidogo anakuwa tofauti. Wewe mume wako ana mchango gani kwa mtoto wako?
Kiukweli toka niwe naye, maana ni muda mrefu, lakini hajawahi kumnyanyapaa Nei hata siku moja, na hicho ndo kinachonivutia mpaka leo bado niwe naye. Kwa sababu ingekuwa hata siku moja nimewahi kusikia manyanyaso kuhusu mtoto wangu, nisingekubali. Kwa sababu hapa nilipokaa mimi ndo macho mlinzi wa mwanangu, siwezi kukubali mwanangu anyanyasike wala atolewe maneno ya kashfa. Hajawahi kumnyanyapaa. Saa nyingine inaweza kama kuna kazi, kwa sababu saa nyingine mimi nafanyaga labda hizi movie, naweza kaitiwa cast sehemu, namuomba bwana Nei unamwacha, utamkuta safi anakaa naye. Tatizo alipo. Na saa nyingine sio mpaka mimi nipate, hata yeye akipata, mimi sina. Huyu Nei atakula, maisha yataendelea. Tena anavyofanya kama mwanae, saa nyingine mimi leo sijisikii kula ugali, nataka chipsi, mimi nataka hiki, atahangaika hata kama ana 2000 atakula. Kwa hiyo tunalea, tunaona tuko tu safi. Kama kuna unyanyasaji wote mimi nisingekubali. Kuwa na mtu ambaye ananyanyasia mwanangu nisingekubali.
Na umezaa naye?
Mwenyezi Mungu bado hajapenda sijazaa naye.
Ila utazaa naye.
Mungu akijalia.
Okay, mamangu, sasa yule mwanaume ambaye uliachana naye mwanzo, vipi mlikuwa mmebahatika kujenga?
Hatukujenga, tulikuwa tumepanga.
Umepanga. Na hadi sasa hivi umepanga.
Mpaka sasa hivi nimepanga.
Umetuambia hauna kazi, yani biashara ndogo ndogo. Vipi sasa kodi ya nyumba unatoa wapi?
Ndio hivyo nahangaika tu na unga unga. Siku nyingine kwanza mara nyingi sana mimi nakuwaga ni kama dalali niseme. Yaani kwa mfano dalali mtu akitaka chumba, akitaka nini, ndio hivyo, na udalali huwezi ukafanya kila siku. Na watu unajua hawahami kila siku. Mtu anaweza akataka chumba leo kweli ukienda kumuonesha, akinipa hiyo kama senti 20,000, 10,000 ndio itanisukuma kula, lakini hapo mpaka usubiri tena labda mtu anapotaka chumba au anapotaka kitu chochote, kwa sababu mimi ni dalali. Na kutokana na kwa sababu sina kazi ya maana, nikawa tu nimejiingiza kwenye kazi ya udalali, nikiona nimepata 2000, 3000, yaani shida yangu kwa sababu sina uwezo wa kupata kipato kikubwa, hata nikipata kidogo tu wanangu wale. Nashukuru basi.
Okay. Ni kitu gani ambacho Nelly anakipenda sana?
Kwenye maisha ya kula ni
Maisha ya kawaida tu ukikaa naye.
maisha ya kawaida, kwenye maisha ya kawaida yani unaona kwanza kitu cha kwanza anapenda kwanza story, naye anapenda sana watu. Alafu naye hapendi kucheza na watoto wadogo wadogo. Yaani naye unapomsogezea hata mtoto tu mdogo hapendi kabisa. Yaani naye rafiki zake watu wakubwa, na kama wanawake kina mama anapenda kukaa nao, kupiga nao story, kina baba, yani kukaa na watoto wadogo hapendi. Na katika maisha ya kula kama alivyowaambieni hapa, chochote yeye anakula. Chochote ya ukimletea anakula. Amelieleza hapa, mimi chochote kile nakula, kwamba ni mwanangu nimejaliwa, hachagui kitu. Chochote kile anakula. Na shule anapenda sana anavyoona watoto wenzie. Kuna muda mwingine kampani yake labda vurugu vurugu za mtaani za wenzake zinakuwa zinamfurahisha, lakini akishaona panakuwa kimya, wenzake wote wako shule, kidogo anakuwa anajisikia vibaya. Kwa hiyo anahimiza sana shule. Ila sasa mimi kama mama, kipato kidogo kimekuwa kimeyumba na mambo mengi, lakini napambana. Nahitaji sana, natamani mwanangu hata pengine mwezi wa kwanza shule zifungua mwanangu awe shule, lakini ndo lakini anapenda sana.
Okay, sasa kuna mtazamaji wa BinaTv hapa anakuangalia, anatamani sasa uongee naye. Sasa unaweza kumwambia nini?
Mimi naambia tu mimi ni mama yake Nei, na changamoto zote za Nei yeye mwenyewe Nei kaeleza na mimi nimeeleza. Kwa hiyo kama mwenye kuweza kutaka kumsupport mtoto nitawashukuru, kwa sababu mtoto saizi ameshaingia kwenye sanaa, yani anapambana kiukweli, mwanangu anapambana, na ndio maana watu wengi wanatoka kutafuta kutufuata, kwa sababu mtoto anaona mnaona kitu na ndio maana mkawa mnakuja. Kwa hiyo hata wale wanaoona wanaopenda video za mwanangu wanataka kumsupport, mimi mama yake nipo na nina mawasiliano, na pengine kumsupport kwa Nei. Nei kama Nei ana mahitaji mengine pa kukaa kamili hana, kama hiyo sisi tumepanga chumba kimoja. Nei kama Nei anahitaji kula, Nei kama Nei anahitaji pampers masaa 24, Nei kama Nei anahitaji elimu, ana maisha ya kawaida, yani anapata saa nyingine hata akiingia chumba cha jirani kuangalia TV, kuna jirani mwingine anakuwa hapendi. Tunajua hali ya mkojo, hatuwezi kumvesha pampers muda wote. Unajua utashangaa tu anatoka anamtoa nje anafunga mlango wake. Yote ni ugumu wa maisha, kwa sababu kama hali inakuwa nzuri unamfungia hata TV chake pale anaangalia. Lakini saa nyingine anaweza katambaa kaenda chumba cha jirani akakaa, Ikaonekana yule jirani hapendi. Unajua mimi mama yake naweza mkojo muda wote kuvumilia, lakini jirani mwingine anakuwa hapendi, anamsimanga, unajua anafunga mlango wake hataki aingie. Kwa hiyo ndio hivyo, manyanyaso mengi anapata ya kijinsia, lakini kwa sababu ya hali yake alionayo. Kwa hiyo wewe unayeweza kumsupport Nay, unayetaka kumshika mkono Nay, chochote utakachojaliwa. Yaani unajua si wote cha kuomba, wewe kusema ninapanga kitu fulani, hapana. Nay hata ukitoka huko na pipi, Nay atakupokea, ataipokea tena. Mwanangu anajua, anashukuru sana. Anashukuru sana.
Pengine mtazamaji wa BinaTv ameweza kusikiliza na amekuelewa, anatamani akusaidie. Unaweza ukataja namba yako ya simu hapo.
Namba yangu ya simu ya na Tigo na Airtel. Airtel 06 99 24 76 13. 06 99 24 76 13 Airtel. Tigo
Na jina linatoka nani?
hiyo ya Airtel jina inatoka Halima.
Bwana, mimi naitwa Liz na hii ni BinaTv. Kama ulivyoweza kumsikiliza mama hapa, ameweza kuelezea changamoto ambazo anazipitia kwenye maisha yake na ameweza kuelezea vile vile Nelly anahitaji mahitaji kama alivyoyataja hapo mama. Wewe ni Mtanzania ambaye umeumbwa na moyo safi, naamini kama utakuwa na chochote kile umeguswa na maisha ya Nelly, namba zake ndio hizo hapo, unaweza kutuma chochote kile ambacho Mwenyezi Mungu amekujalia. Bwana, nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya BinaTv, fanya kusubscribe, kulike na kucomment. Tukutane next time.
Eore Mobix Mobimba Buraza ke tajiri wa Kigoma. Kama kawaida yetu. Bwana, mimi nakwambia hivi usiseme kusema labda unasahau kusubscribe. Inaitwaje? Kusubscribe. BinaTv. Yaani ukifika bado ukiona BinaTv pale pale unasubscribe nane club. Unabonyeza kale kengele ngaranganja tayari.